Kabisa.
Safi, uko vizuri kabisa.
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Sawa, tueleze kiujumla maandalizi siku moja kabla ya mchezo na namna ambavyo wachezaji wanazungumza, maandalizi ulivyoyaona, taarifa kutoka kwenye jopo la madaktari kama kuna mtu majeruhi, walimu wanazungumza nini, hali ya hewa na maeneo mengine yote kuelekea siku ya mchezo kesho.
Tunachoweza kusema tu ni kwamba kila kitu kimekamilika kwa upande wetu. Wachezaji wote wapo katika hali nzuri na wako tayari kwa mchezo wetu wa kesho. Tumesafiri na idadi ya wachezaji 22 na wote wako vizuri, hakuna hata mmoja mwenye changamoto kati ya hao ambao tumesafiri nao. Maana yake ni kwamba mwalimu kesho ana option ya kuchagua nani aanze naye kulingana na mahitaji ya mechi, sio kulingana na ubora ama sio kulingana na afya ya mchezaji. Yaani kesho mwalimu akiamua kucheza na A ni kwa sababu ana utayari, yuko tayari kwa ajili ya mchezo husika, na maana yake ni kwamba ana option nyingi katika uchaguzi wake. Wachezaji wapo katika hali nzuri na namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya hewa ni nzuri, haina tofauti sana na hali ya hewa ya Dar es Salaam. Hii maana yake ni kwamba wachezaji wetu wana uwezo wa kumudu, sio joto wala sio baridi, ni kati kwa kati ambako haiwezi kumuathiri mchezaji kwa namna yeyote ile. Na kama haitoshi, leo tumefanya mazoezi yetu hapa katika uwanja wa Tripoli International ambao ndio uwanja wetu wa mechi, na nyasi ni nyasi asilia ambazo zinaruhusu boli itembee, na kama ambavyo nafahamu siku hizi mali inaanzia kwa kipa, yani Kamara ama Manula ama Ali Salim ndiye ambaye anaanzisha shambulizi, anaweka chini mali, anaanza kushoto kwa Shabalala ama kulia kwa Kapombe, mdogo mdogo mpaka tunakwenda kufunga. Kwa hiyo ukiutazama hali ya uwanja ni uwanja ambao unamruhusu mwalimu ama wachezaji ku apply mbinu zao za kuweka mali chini. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba sisi Simba Sports Club tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo, na mchezo huu umebebwa hasa na maeneo mawili, benchi la ufundi pamoja na wachezaji wao ndio wenye nguvu ya kumaliza mchezo huu, kwa maana wao ndio wenye uwezo wa kutoa taswira halisi ya mchezo huu.
Ndio.
Lakini mechi ya Dar es Salaam ni mechi ambayo inakwenda kuongezeka oga nyingine ya mashabiki. Huku hakuna mashabiki, ni wachezaji na benchi la ufundi na wenyewe kupambana. Lakini tutakaporejea Dar es Salaam inakwenda kuongezeka nguvu nyingine, nguvu ya mashabiki. Kwa hiyo wachezaji kesho wanapaswa kujituma sana katika mchezo huo kuhakikisha ya kwamba tunapata matokeo mazuri, na hili ningependa nieleweke vizuri. Tunatakiwa kupata matokeo mazuri katika mchezo wetu wa kesho ili kuturahisishia kazi katika mechi ya marudiano. Ni aidha kupata ushindi ama kupata sare ama hata kama ni kufungwa, lakini isiwe margin kubwa ya magoli. Yaani unafungwa goli 1-0, unafungwa goli 2-1, ili ikupe ahueni mechi ya mwisho uende ukafanya vizuri kwenye mechi ya marudiano. Kwa hiyo tumejiandaa na kwa ubora wa timu yetu tunaamini kabisa tutapata matokeo mazuri tunayoyakusudia.
Kwa namna wapinzani walivyo na mechi hizi za kafu za ugenini zinakuwaga ngumu kwa sababu kila timu inatamani kufanya vizuri nyumbani. Yes, ukiangalia wa Libya hapa ambavyo wanazungumza, unaweza ukazungumza nini haswa kwa upande wa mashabiki kuelekea siku ya mchezo huo wa kesho, lakini pengine mtu afahamu kesho mchezo muda gani hapa na Tanzania pia ni muda gani?
Ya, kwanza watu lazima watambue ya kwamba haitakuwa mechi rahisi hata kidogo, kutokana na aina ya uwekezaji ambao Al Ahly Tripoli wapinzani wetu wamewekeza. Na ukiona timu ina spend fedha nyingi kwenye usajili, maana yake kuna kitu wanakilenga kwenda kukitimiza, na kitu pekee ambacho wanakilenga ni michuano ya kimataifa. Haiwezekani Al Ahly Tripoli wakamsajili mchezaji kwa bilioni 4 alafu lengo likawa ni kuchukua tu ubingwa wa ndani. Tafsiri yake ni kwamba lengo lao ni kuchukua Kuwa ubingwa ama kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ama michuano ya Afrika. Kwa hiyo mpinzani ambaye tunashindana naye lengo lake na yeye ni kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, na kufanya vizuri maana yake ni kwenda hatua za juu zaidi. Malengo yao hayawezi kuishia hatua hii, wala malengo yao sio group stage, ni zaidi ya hapo, kwa sababu wameshawahi kucheza na kuvuka hatua kama hii. Wamecheza nusu fainali ya kombe kama hili la shirikisho, wamecheza robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa unaona ni timu ambayo ina malengo makubwa sambamba na Simba Sports Club. Sasa ni mechi ngumu, lazima kila mwana Simba atambue hilo, lakini sisi kwetu ni mechi muhimu kwa sababu tunahitaji kufanya vizuri ili kuendeleza mazuri ambayo tunafanya. Kwa hivi sasa Simba Sports Club ni ya 7 kwa ubora barani Afrika, na tunazo points ambazo tusipoziongeza msimu huu, maanake kuna watu watatoka chini na kuja kutupita. Kwa hiyo nahitaji ku maintain nafasi ya 7, lakini kusogea juu zaidi kwenye nafasi 5 za juu barani Afrika. Na tunazipataje hizo? Ni kwanza lazima tuingie hatua ya group stage, na kwa miaka hivi karibuni tayari tumeseti standard. Group stage kwetu ni kama kunywa maji tu, ni kama kulala na kuamka, ni jambo la kufikia tu. Tofauti ni kwamba safari hii kuelekea group stage tumekutana na kigongo kweli kweli, Al Ahly Tripoli, lakini lazima tukafanya unyama wetu ili Simba Sports Club iende hatua ya makundi. Na nikiwaangalia wapinzani wetu, ubora wa timu yao, nasema tu kwamba ni mechi ngumu, lakini mnyama atatimiza malengo yake ya kwenda hatua ya makundi. Mechi itakuwa ni saa 2 kamili kwa saa za nyumbani Tanzania, sawa na saa 1 kamili kwa saa za hapa Misri, kwa saa za hapa Libya. Na mechi itakuwa live kupitia Azam TV. Na kwa hapa nichukue nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru Azam TV wenyewe hapa. Ahli Tripoli mechi hawakuwa na mpango wa kuonesha, lakini juhudi na jitihada za Simba Sports Club, viongozi ambao wamefika hapa kwa kushirikiana na Azam TV, hatimaye tumefanikisha na mechi hiyo itaoneshwa mubashara. Kwa hiyo wana Simba watege macho yao kuanzia saa 2 kamili watakuja kumuona mnyama akifanya balaa kubwa hapa Tripoli.
Shukrani semaji.
Sorry kidogo. Semaji, mara ya mwisho kucheza kombe la shirikisho hatua ya robo finali, lakini pia hata msimu uliopita kwenye Champions League hatua ya robo finali. Bila shaka rekodi hizi za mnyama hata wao zinawatisha.
Simba sio timu ya kawaida. Yaani ukipangiwa Simba Sports Club kwenye michuano ya kimataifa ni jambo ambalo linakufanya usilale, usipate usingizi kwa muda hata wa miezi miwili mfululizo. Kwa hiyo hata Ahli Tripoli baada ya kupangiwa Simba Sports Club wakatambua kwamba kiama chetu kimetukuta tukiwa tuko hai. Sio kazi nyepesi, hata wao wanajua. Kwa timu ambayo imekuwa na consistency ya kucheza robo finali ya ligi mabingwa Afrika, unapopangiwa nayo kwenda kwenye hatua ya kufuzu, unaona kabisa hapa nimepewa mlima mzito. Kwa hiyo ni mechi ngumu, hasa kwa wao wamekuwa na mashaka makubwa kwa aina ya timu ambayo wanakwenda kucheza nayo, lakini sehemu pekee ambayo wanajifariji, maana nimejaribu kupitia maoni ya wa Libya wengi, sehemu pekee ambayo wao wanajifariji nao ni kwamba hii ni Simba mpya. Kwa hiyo kuna uwezekano wakapata matokeo ama wakafanikiwa, kwa sababu wanakutana na Simba ambayo ina wachezaji wengi wapya. Inawezekana ikawa ni hoja ya msingi, lakini ni kweli Simba mpya, lakini kiuhalisia makali na malengo yake ni ile ile. Kwa hiyo ni Simba ile ile ambayo wanakutana nayo, na sisi tunahakikisha kwamba tunatimiza malengo yetu. Malengo yetu msimu huu kwanza ni kuhakikisha kwamba Simba anakwenda hatua makundi ya kombe la shirikisho, na tukimaliza hapo, lengo letu la pili ni kuhakikisha kwamba mara ya mwisho tumecheza robo fainali ya kombe la shirikisho. Mwaka huu tunahitaji kuvuka kutoka robo fainali kwenda hatua za juu zaidi.
Kuna goli la mama.
Sawa, tunasubiri.
Haya.